Kwa majina naitwa Bwana Ahmed Kombo. Ni mwanaharakati huru nchini Tanzania, mwanaharakati mzalendo, sio mwanaharakati uchwara. Niko na ndugu yangu Joseph Yona Wachalinze, na yeye pia ni mwanaharakati huru, tena mwanaharakati mzalendo. Jamani, muda mrefu mmejiuliza sana, kwa nini hatujajitokeza? Kwa nini hatujazungumza? Sio kila jambo ni la kuzungumzwa, sio kila jambo ni la kusemwa. Mambo mengine funika kombe mwanaharamu apite, nikiwa na maana kuu moja. Au jambo jingine, kukaa kimya ni bora kuliko kuzungumza. Leo hii tumekuja hapa kwa taswira ama kwa sura nyingine kabisa, sura ambayo wengi wenu hamjatuzoea tukija na sura hiyo. Tumeona siku kadhaa zilizopita, tumeona taasisi nyingi sana za kiimani zimeweza kuzungumza, kila aina ya taasisi zimeweza kuzungumza. Hii ndiyo nchi yenye uhuru wa kuzungumza. Ukisema Tanzania watu hawana uhuru wa kuzungumza, sio kweli. Ndio maana kila taasisi imeweza kupata nafasi kutoa mawazo yake, kuzungumza. Kila mwananchi ameweza kuzungumza analojisikia yeye kuzungumza. Sisi tumekuja baada ya kuona kilichotokea mnamo siku ya tarehe 29, au sio? Siku ambayo ni siku ya uchaguzi. Tumeliona na ni kitu ambacho hatutaki kukizungumzia kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatonesha nafsi za Watanzania wengi na serikali yake pia inatoneshwa. Ushanifahamu? Kwa sababu unapomzungumzia Mtanzania ina maana umeizungumza serikali ya Tanzania. Aliyeumia si Mtanzania peke yake, hata serikali ya Tanzania ina uchungu, imeumia. Ndio maana sisi kama wazalendo, wanaharakati, hatutaki tena lijitokeze. Sababu gani kubwa zilizopelekea mpaka jambo hili lijitokeze? Kwa ufupi sana, mimi bwana kukaa na karatasi huwa siwezi. Nimejaribu kunoti lakini siwezi. Naweka pembeni kwanza niwaambie kwanza, afu nitakuja kwenye karatasi. Ushanifahamu? Kilichojitokeza mnamo tarehe 29 na ndicho watu wanachotaka wakifanye mnamo Disemba 9. Ni mtu mmoja tu ama taasisi moja tu ndio vurugu zote mlizoziona hizi. Taasisi yenyewe inaitwa Ford Foundation. Mtakuja kunielewa tu kwa nini nimezungumza hivyo. Taasisi yenyewe inaitwa Ford Foundation. Sasa kabla sijafika kwenye Ford Foundation, tujue lengo na makusudio hasa ni nini? Lengo na makusudio ni kuiumbisha nchi yetu ya Tanzania. Lengo na makusudio ni kuyumbishwa wewe ndugu yangu unayetamani kwenda kuandamana. Watu wameandaa mkakati special mataifa ya nje wakishirikiana na wala pesa za haramu ambao ni wanaharakati uchwara. Nawaambia ukweli, wanashirikiana na hiyo taasisi niliyoitaja kuhakikisha maisha yako wewe ya ikiwezekana, yani uyumbishwe kabisa kimaisha. Ndicho kinachofanyika hivi sasa. Sio harakati wanazopiga wao Samia hawamtaki, sio kweli. Hiyo kusema Samia hawamtaki, CCM hawaitaki, hiyo sio hoja. Nawaambieni ukweli. Hoja kubwa iliyokuwepo hapa, wanawaza ni namna gani nchi ya Tanzania itaweza kudondoka kiuchumi, ni namna gani nchi ya Tanzania itaendelea kubaki kuwa maskini. Nizungumze hivi, hii ni vita ya kiuchumi. Ushanifahamu? Ndio maana tukiangalia yale maandamano yaliyosema ni maandamano, sisi wengine tunasema zilikuwa ni vurugu, kwa sababu sheria ya maandamano lazima ubebe ujumbe. Sheria ya maandamano haikuruhusu kufanya vurugu, kwa sababu unapokuwa na maandamano hutaki kufanya vurugu. Ushanifahamu? Ukijiuliza siku ile kilichotokea ni nini, tunajua start point iliyoanzia maandamano ni sehemu gani na mpaka ilipoenda kuishia na mpaka walichokifanya. Tuambieni kwa sisi wa Tanzania ambao tumelizoea taifa letu katika miaka yote ya maandamano, je, haya maandamano yameshawahi kufanyika? Jibu hapana. Haya maandamano wanayosema wao ni maandamano hawajawahi kufanyika. Kwa nini walikuwa wanaharibu mali? Zile mali sio za serikali, niwaambieni ukweli. Zile mali ni za kila Mtanzania. Mimi leo hapa niambie, nani aliyewahi kumuona, nitolee tu mfano, natolea kama mfano tu, waziri mkuu akipanda daladala? Nani aliyemuona rais wa nchi yetu akipanda daladala? Nani aliyemuona makamu wa rais akipanda daladala? Nageuka upande wa pili. Nani aliyemuona Tundu Antipas Lissu akipanda daladala? Jibu, hao mali, hizo mali ni za Watanzania walala hoi kama sisi, kwa sababu ili tuishi, ili tuweze kufika, hizi mali zilizoharibiwa Ndiyo maisha yetu sisi. Leo hii tumeweza kuona ndugu yangu Yona hapa mwanzo, huduma za mwendokasi zilikuwa zipatikani kule Dar es Salaam, zilisimama, watu walikuwa wanateseka.
Simama.
Tunaona malalamiko mengi katika mitandao kwamba hawakuridhika na kile kilichofanyika. Na bahati nzuri nimemwona binti mmoja alikuwa Chadema, akasema yeye alikuwa miongoni mwa watu waliohamasisha hayo maandamano yao, vurugu zao.
Lolo.
Ushanifahamu? Kwa lengo kubwa hapa ni nini? Lengo ni kwa ajili ya kutaka kuiumbisha serikali ili serikali ihangaike na jambo jingine, isihangaike na uchumi wa nchi. Ndiyo pointi yao kubwa, ili wafikie kwenye malengo yao wao wanaoyataka. Si mnanielewa? Aliyesoma Cuba peke yake ndo atanielewa, wengine kunielewa itakuwa ni kazi. Hiki kinachoendelea, hawa wanasikilizwa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza, wana watu wengi katika mitandao ya kijamii, wamejiwekeza katika mitandao ya kijamii kuhakikisha wanaivuruga serikali ili waweze kutimiza azima zao, yani makusudio wao wao. Kwa hiyo haya hayakuwa maandamano kwa ajili ya kuweza kulitetea taifa. Yale hayakuwa maandamano ya kulitetea taifa, yalikuwa maandamano ya kuliua taifa. Hivi kama mtu anawaza eti kuipindua nchi, hivi kwa akili timamu unawazaje kuipindua nchi? Eti mtu anahamasisha maandamano anasema eti nchi ipinduliwe. Why? Kwa nini? Ndio maana nikawaambia hii ni vita ya kiuchumi ambayo huyu Ford Foundation, mimi nina ushahidi. Huyu Ford Foundation alishalalamikiwa nchi ya Kenya na rais wa Kenya, na wawekea sauti, na ikiwezekana kama mtaweza kuona kwa video sio mbaya, maana sasa mkasema oh, Kombo ametoa maneno yake tu huko. Msikilizeni, huyu ni Ruto.
Watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani?
Ngoja niongeze sauti, narudisha tena upe. Sikilizeni,
Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are going to sponsor violence, if they
niishie tu hapa. Ina maana hapa taswira mmeiona, Ford Foundation anahangaika na East Africa. Niwaambieni tu ukweli, anahangaika na East Africa, nawaambieni ukweli, kuhakikisha East Africa haijiwezi. Lakini swali ambalo binafsi mimi najiuliza na we mwenzangu unapaswa ujiulize, ni kwa nini? Ni kwa nini wamesponsor watu Kenya? Kijana wa Kenya waliumia sana, wale ni ndugu zetu, tuna haki ya kulalamika. Ushanifahamu? Wakaleta Tanzania, wakaleta vurugu yetu, wataka kupindua nchi. Ford Foundation kweli wakuja kuhamasisha vijana wetu wapindue nchi. Angalia mwisho wa siku wamekwenda kuumiza watu ambao hawana hatia. Ni kwa nini? Wanatafuta nini? Shida yao kubwa ni nini? Mimi niseme kilichonishangaza zaidi, hawa Ford Foundation, kwa nini nazungumza hivyo? Kuna taasisi kama sita na wote sisi hapa tunazijua, ila sita zitamka. Mwenye akili timamu akiingia mtandaoni ataziona. Wengine ni vijana ambao vijana wenzetu ambao tunawaamini. Taasisi moja tunaifahamu, sitaki tukitaje tu jina.
Taja tu Jamii Forum.
Nani?
Jamii Forum, taja tu.
Inaitwaje?
Jamii Forum.
Ehe. Inaitwaje?
Jamii Forum.
Amesema ndugu yangu, sijasema mimi. Imewekewa shilingi milioni 500 sawa sawa na dola milioni 200. Kwa lengo gani? Kwa shida gani? Kwani Tanzania tumewakosea nini? Ford Foundation. Mimi niiombe serikali yangu kwa unyenyekevu wa hali ya juu, maisha ya Mtanzania yana thamani kuliko Ford Foundation. Maisha ya Mtanzania yana thamani kuliko Ford Foundation. Tuchunge, tunawaomba serikali yetu, hizi taasisi zilizoshirikishwa sita kwa kupewa pesa na Ford Foundation zifutwe kwa nchi yetu, kwa sababu tunachokihitaji sisi ni amani, tunachokihitaji sisi ni utulivu wa nchi. Hoja zao wao wanazozisema sio hoja ambazo wanazilenga. Wamezizungumza madhaifu mengi ya Chama cha Mapinduzi, wamezungumza madhaifu mengi ya serikali. Kwani serikali inaendeshwa na binadamu? Binadamu hawezi kuwa mkamilifu kwa asilimia 100. Sheria itakuwa imtaka awe mkamilifu, lakini mtu akashindwa kuja kufanya vile inavyotakiwa. Kinachotakiwa ni kitu gani? Kinachotakiwa utaratibu uweze kufuatwa. Kwa mimi ninachojaribu kusema, ninachoiomba serikali, hii Jamii Forum uliyotaja ndugu yangu ifungiwe Tanzania, na nchi yetu iwe na utaratibu, tusiingiliwe na kila mtu. Yaani mtu kashashiba huko, kashapewa pesa za hizo, ni pesa za haramu, kwa sababu ni pesa zinazokuja kuwaumiza vijana. Ushanifahamu? Mimi kama kijana naumizwa na nimeumia, ndio maana nilikaa muda mrefu nikiwa nalia. Halafu hoja zao za msingi wanasema wale machawa Viongozi wa CCM, viongozi wa serikali, haya maandamano ya kesho kutwa wanasema kwamba wanakuja kuwadhuru wao. Alafu hapo hapo wanawaza eti kwenda kuharibu tena miundombinu, eti wakaharibu tena bwawa la Mwalimu Nyerere. Alafu mtu anasema ni maandamano. Eti mtu akitoka hapo akaharibu tena mwendo kasi. Hayo maandamano yao Disemba 9 wanawasema hayo. Ndio mikakati yao ndio hiyo. Nawaambieni ukweli. Wakitoka hapo wamesema wakaende wakalilipue treni ya mwendo kasi. Ndio targeti zao. Wakitoka hapo wanaenda kuyavuruga tena maji. Ndio mikakati yao walivyoipanga ni hivyo. Na sasa hivi wanasema watakwenda tofauti na vile. Ndivyo wanavyozungumza wao wenyewe. Ndio maana dada yao mmoja baada ya kuona misheni zao zinafeli akaanza kuwalilia Watanzania. Jamani, Mange Kimambi ni jina anayenyonya damu za Watanzania. Na waambieni ukweli. Mange Kimambi, Twaha Mwaipaya na wengineo wote ni Watanzania wanaonyonya damu za Watanzania. Mtanzania ndugu yangu, ni muda wa kutafuta maisha yetu. Tusijaribu, tusikubali kukumbwa na kundi ambalo halina maana. Leo hii mimi niseme sawa, mmezungumza baadhi ya vijana, tumezungumza, ujumbe umefika. Rais ameteua sasa kiongozi wa vijana, kuna waziri special wa vijana. Sisi kama wananchi tumpe dhamana rais wetu kwanza, tumpe dhamana, tumpelekee malalamiko yetu waziri wetu. Bwana, vijana tuna tatizo 1 2 3 4 5, tuone serikali itatutekelezea. Na milango ya kwa rais iko wazi, sio mpaka kufikia hatua eti kutaka kulipindua taifa. Eti watu wanasema wanataka wampindue rais, watu wanataka kuipindua. Hivi nyinyi mnajua maana ya kupindua taifa? Ukipindua taifa, taifa mnavyotaka lipinduliwe, hakuna kijana atakayebaki salama, na hao watakaopindua, hao wanaotaka Ford Foundation. Yona, nina mengi naweza nisiamalize. Kwa kumalizia, hii karatasi yako mimi siitaki, na ikataa hadharani kabisa. Hii karatasi siitaki. Nachoomba ndugu zangu wa Tanzania, tusikubali kuyumbishwa na watu ambao wana maisha yao wao kama wao. Kwenye maandamano haya hatujamuona Kimambi wala Twaha Mwaipaya, hatujawaona. Waliojazwa chuki na wengine siwazungumzii, ila waliojazwa chuki, vijana ambao tulikuwa tunaona kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanatoka walikokuwa wamefungwa, wengi wanajuta. Mwingine alienda kuandamanishwa kwa shilingi 10,000, rafiki yangu, kajaziwa mafuta shilingi 9,000. Hivi kweli unakwenda kuriski your life kwa sababu ya shilingi 10,000? Jamani, hawa mpango wao ni kulipindua taifa, jeshi letu, nchi yetu na usalama wetu. Waangalieni hao watu wasichekewe. Yona, mimi nina mengi ya kuzungumza, malizia wewe kwanza.
Kwa majina tunafahamiana, naitwa Joseph Yona Wachalinze, mwanaharakati huru. Lakini kubwa ambacho leo tunakuja kuzungumza ni mambo ambayo yalitokea, na bahati nzuri mimi na rafiki yangu Kombo tumekuwa tunazungumza sana haya mambo na tumeyasema sana na nakumbuka historia inaonyesha kwamba ninyi waandishi wa habari tumekuwa tunazungumza sana na mimi huwa sifichi kama wengine kwamba nilikuwa upande ule wa pili, nilikaa zaidi ya miaka 13. Kwa hiyo mipango yao mingi naijua, na ndio maana sijawahi kutikisika, hata kama wakinitisha mimi sitishiki, kwa sababu wengi wenu hamuijui, sisi tunaijua. Haya mambo yalianza mwaka 2012 niliwaambia. Na ndio maana mwandishi wenu, mwandishi mwenzenu ilivyoanzisha Operation Sangara baada ya kumuua kijana Arizona kwenye maandamano, hawa hawa upande wa pili ambao ni chama ambacho kilisema hakitashiriki uchaguzi kilienda kumuua mwandishi kule Iringa mwaka 2012 siku ya sensa, yani siku ambayo serikali imetangaza kwamba hakuna maandamano, hakutakiwi kuwa na maandamano, ni siku ya uchaguzi tarehe 29. Ilitangazwa hivyo hivyo mwaka 2012 Nyororo Iringa, kulikuwa na swala la sensa nchi nzima. Hawa wenzetu wakaandamana kule bila kufata kibali, wakasababisha mwandishi auawe. Kwa hiyo naomba mtafakari hilo na muangalie namna gani wanavyoishi hao wenzetu. Lakini kii haya yote mnayaona ni siku ambayo kiongozi wao alitamka kwamba anaenda kukinukisha. Bahati nzuri mimi na Kombo tulipata alert ya kuwaita waandishi, tukawaambia hawa jamaa wana kitu, lazima serikali ifuatilie, kwa sababu siku ya uchaguzi ni siku nyeti ambayo jeshi letu la polisi, nyie mnajua, wana polisi wote nchi nzima hawafiki 20,000. Sasa Tanzania nzima kulikuwa na vituo vya uchaguzi vituo 99,000 nchi nzima, nchi nzima.
Maana yake polisi wakijigawa hawawezi wakatosha vituo vyote, na ndio maana polisi waliomba mpaka jeshi la akiba liwasaidie. Sasa maana yake hawa jamaa, si tulizungumza na nikawaambieni, huyo John Heche ameenda Nairobi Kenya kwa ajili ya msiba wa Raila Odinga. Nikamwambia polisi mweni makini nyuma, aliondoka Nairobi Kenya akapeleka familia yake, ameenda kuchukua vijana wa Nairobi Kenya pale nyumbani. Sisi Musoma, mimi na uwezo wa kwenda Kenya pale, nikavuka mpakani, nikaenda nikafanya mambo yangu, nikarudi. Ni utaratibu wa kawaida, huwezi kufunga olo mpaka. Na ndio maana ustaarabu wetu sisi wa Tanzania lazima sasa hivi tuwe makini sana, turudishe ule utaratibu wa wazee wetu. Mjumbe wa nyumba kumi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa apewe mamlaka, ni mtu gani amekuja nyumba hiyo, ili haya mambo yasije kutokea tena. Kwa hiyo maandamano, ninyi najua wengi wanauliza, oh, maandamano ni haki. Maandamano ni haki ya kila mtu, na tuliona wanazunguka hapa juzi tu. Upendo wa Dr. Samia alikuta kuna watu wako nje ya nchi, akawafuata, jameni, njooni tufanye siasa kwa nia njema kabisa, mama wa watu. Wamekuja wamefanya siasa, wakaomba vibali, wakaandamana mpaka mvua iliwanyeshea, ikawanyeshea na polisi wetu. Kwa hiyo maandamano ni ruksa, lakini maandamano ni serikali ambayo ina control, inakuambia leo tuna uchaguzi. Wewe unalazimisha kwa sababu umetoa vijana Kenya na una jambo lako umewasambaza majiji yote. Wamekuja kusababisha kutumizia miundombinu yetu na mambo yanaenda. Lakini kubwa ambalo Watanzania wanatakiwa wajue leo, wenzetu wanasema haki. Nimemsikiliza sana shehe mkuu, na sasa hivi amekuwa kama nini wangu, modo wangu, mufti mkuu mzee yule Zuberi, nafikiri amekuwa kwa kweli kipenzi changu, kwa sababu yeye muda wote akiita waandishi wa habari ni amani, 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 amani ya nchi yetu.
Mufti sema.
Yaani anatamani kuna nani yao wanaiombea amani nchi yetu. Lakini kuna wengine hapa tumekuwa tunazungumzia haki. Sasa Tanzania tuna haki ya kuabudu, tuna haki ya kuswali na kusali, tuna haki ya kununua, tuna haki ya kusoma, tuna haki ya kuoa, tuna haki, kila haki ipo. Tuna haki ya kula chips kavu 1500, tuna haki ya kula chips mayai 2000. Ndio nchi pekee. Leo wanasema haki, lazima tuwaulize ni haki gani hiyo ambayo wanaitaka. Inawezekana kuna haki sisi hatuijui wa Tanzania, lazima tujiulize. Na ndio maana tulimuona David McAllister akiwa anaongea katikati ya bunge la Ulaya, ambaye limekuwa likimkatalia mawazo yake ya kuifungia misaada Tanzania. Lakini kubwa ambalo nataka kuzungumza ni nini? Ndugu zangu waandishi wa habari, Dr. Samia ameingia madarakani, amekuta shamba la bibi bandari yetu pale. Shamba la bibi mimi nasema kwa sababu mimi nilikuwa naishi na watu. Mtu anaondoka leo asubuhi anaenda jioni, akirudi ana milioni 50, ana milioni 20, ana milioni 10. Wapigaji walikuwa wengi. Lakini kulikuwa na fursa nyingi ambazo kodi zimekatwa, watu wengi wanachukua bidhaa bila kodi pale bandarini. Kwa hiyo Dr. Samia akasema hapana, serikali haiwezi kuendesha biashara, na ndio maana akaondoa mambo ya serikali kuendesha biashara kwa sababu kuandika kwingi, kuombaomba hela kwingi, akaamua kuipa DP World. Leo Watanzania tunashuhudia sisi serikali ya Tanzania tumetoka mapato ndani ya bandari bilioni 900 kwa mwezi mpaka shilingi trilioni 1.8, mara mbili. Dr. Samia huyu amekuta pale bandari sisi tunapokea tani 21 milioni. Leo Tanzania tunapokea zaidi ya tani 31. Manake ni nini? Tumempata rais ambaye leo hii miradi yetu na mambo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia yaweze kutuingizia kipato bilioni 900 mpaka trilioni 1.8, mara mbili yake, tani 21 mpaka tani 31. Manake huyu mama ana upendo na taifa hili, na ndio maana ameweza kuanza kulipa mikopo ambayo tumekopa nje ya nchi. Sasa hao wenzetu wanataka nini? Wenzetu hao wameona wivu wa miradi hii, na ndio maana Dr. Samia baada ya kuitoa SGR kutoka hapa kwenda Dodoma, Dr. Samia akawaagiza viongozi wa serikali wahakikishe wanasaini mkataba kutoka Dodoma kwenda Makotopora, watoe kipande cha kutoka Makotopora wakasaini kwenda Mwanza kupitia hapa wapi pale, wakasaini mikataba hiyo. Lakini akatoa vipande vya kutoka Tabora kuelekea Kigoma, kipande cha kutoka Kigoma mpaka kwenda nje ya nchi, sasa hivi wanasaini Burundi. Lakini Dr. Samia bado akasema hapana, kuna Musoma pale tuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa kufanyika. Akaanzisha reli ya kutoka Tanga kwenda Arusha na kwenda mpaka wapi?
Kwenda mpaka Musoma. Lazima Watanzania tuanze kujiuliza haya mambo yote ambayo huyu mama ndio rais wa kwanza kuleta mradi wa megawatts 2115 wa umeme bora Mwalimu Nyerere, rais wa kwanza kumaliza kujenga SGR, rais wa kwanza kupeleka bandari kavu pale Kibaha Kwala kwa ajili ya kutoka magari yatoke kuanzia bandarini pale pale kwenye gati kwenda pale kupeleka mizigo ili kuondoa foleni ya Watanzania hii. Leo huyu ndio rais anatafutwa. Anatafutwa kwa nini? Ni kwa sababu ya wivu wa rasilimali zetu. Lakini wale wenzetu wa Ruvuma Songea pale, mtajua kwamba kuna uranium. Tumesaini mkataba na Warusi uranium zaidi ya dola bilioni 1.2. Tumesaini mkataba juzi na Warusi. Manake ni nini? Hawa wenzetu wazungu wanajua kwamba kwa nini amesaini na Mrusi, na ninyi mnatakiwa mjiongeze. Dr. Samia anachokifanya, niwape mfano. Siku moja niliwahi kwenda Kariakoo, wala stani. Nilipofika pale Kariakoo bana, tulikuwa tunafanya biashara. Bosi wangu alinipeleka pale. Nilipofika maduka fulani ya kwanza, wakani njoo sasa tunafanya biashara hapa. Sasa naambia hii ni mradi wa kwenda supermarket jameni, tena tufanye biashara ya wapi? Lakini nilivyoingia maduka fulani fulani ya Wahindi na Waarabu, yani wale jamaa wamekupangilia, afu mwisho wa siku wakanipa discount. Kwa hiyo ndio maana leo Dr. Samia anaangalia mataifa ambayo yana uwezo wa kufanya biashara na kuliingizia taifa letu kipato. Na ndio maana leo Dr. Samia alivyotamka tu naenda kusaini mkataba wa mwendokasi, mwendokasi usiendeshwe na serikali, kwa sababu kila siku mkurugenzi toa, weka mwingine, toa, weka mwingine. Tunahitaji mwendokasi uendeshe na sekta binafsi ili Watanzania wapate ladha ya mwendokasi. Leo unakuta mtu kaendesha mwendokasi kwa sababu ni serikali, ameandikiwa masaa ya kufanya kazi, anaondoka anafika hapo kivukoni, anafika sijui wapi huko, anasimama kwa sababu ya masaa 4 anatakiwa kufanya kazi, anaondoka kwenda kupumzika. Ni kwa sababu ya serikali. Dr. Samia anasema hivi, ni lazima tuhakikishe sekta binafsi inaendesha biashara ili serikali iendeshe masuala ya kiutawala, kwa sababu hii toa weka toa weka ni kitu ambacho kinatupeleka ambapo sipo. Kwa hiyo mimi nasema ndugu zangu, haya yote yanayofanyika ni mambo mazuri, lakini wenzetu hawayaoni. Na ndio maana leo nasema mwenzetu huyu, kuna dada mmoja anaitwa Mange Kimange, malaya mmoja hivi, yuko Marekani huko. Yule dada ambaye analipwa na Ford Foundation, mwenzangu ameshataja hapa. Yule dada unashangaa. Yaani watu wameuawa. Hawa wachache wangapi? Watu wamepoteza miundombinu, watu wameharibu mali. Alafu yule dada anajidai kulia. Yaani maana yake ni nini? Mimi namfananisha na watu fulani ambao wanalipwa kwenye misiba. Mnafahamu kuna watu wanalipwa kwenye misiba? Yaani huyu Mange ameanza kulipwa muda mrefu sana kwa ajili ya kuchafua taifa letu. Na amefanikiwa na hajafanikiwa, tutajua sisi wa Tanzania. Dada anaanza katikati ya msiba na katikati ya kuhakikisha tunahangaika na rasilimali zetu, anatoa machozi. Manake huyu pesa anazolipwa ni za kutoa machozi. Yaani kama watu ambao wanalipwa pesa kwa ajili ya kwenda kulia misibani. Ni kitu cha hatari mno. Kwa Watanzania lazima watafakari. Mimi niwaambie mfano mmoja, achana na Mange huyu ambaye anajiliza, analia, anaonekana analia, kumbe analilia pesa chafu. Pesa chafu ndio anajidai yeye ni msamaria mwema kwa Watanzania ambao wameumiza watu wao. Leo ndugu zangu, unaenda kuna mtu mmoja wamesingizia mali hii ni ya Ridhiwani. Hivi kweli mimi nimefanya kazi kwenye industry ya mafuta. Najua Ali Edha Awadh ndio mmiliki wa Lake Oil.
Nani?
Ali Edha Awadh, anaitwa Ali Edha Awadh. Mimi nimefanya industry ya mafuta hii. Huyu Mtanzania huyu, mimi nasemaga unajua kuna watu hao wanafanya biashara. Lakini mmoja wa Tanzania pekee wanaopenda Watanzania zaidi ni Ali Edha Awadh. Namsema mbele yenu, mmiliki wa Lake Oil. Kwa sababu Mtanzania huyu ameajiri watu mpaka Zambia, Watanzania amewapeleka. Anaamini Watanzania, tena wengine Wachaga, wengine watu wa Morogoro, ameajiri mpaka Rwanda. Mimi kuna rafiki yangu mmoja ameajiriwa Rwanda na Ali Edha Awadh. Ali Edha Awadh alisema tunataka Watanzania wafanye biashara zetu. Ali Edha Awadh ukienda kila sehemu ameajiri Watanzania. Leo unachoma vituo vya mafuta 38. Jiulize hivi, leo vituo 38. Naomba nitoe mfano. Mimi nimefanya kazi kwenye industry hii. Pump attendant wanaajiriwa zaidi ya 10 kwenye sheri moja. Maana yake umepoteza kipato cha pump attendant zaidi ya 10 kwenye sheri moja. Maana yake 38 ni zaidi ya pump attendant 380. Lakini katika sheri kuna manager, sheri kuna supervisor, sheri kuna walinzi wawili, lakini sheri kuna mhasibu, watu watano.
Maana yake 380 gawa kwa mbili ni zaidi ya watu 500 na kitu wamepoteza ajira. Maana yake kwenye sheri sio tu wauza mafuta, kuna kaosh. Sheri ina sehemu ya kufanya service ya magari. Maana yake umepoteza watu 20 wengine, potezea mapato serikali. Alafu mtu mmoja anatokeza analia machozi na Watanzania tunamwangalia. Lakini kitu kimoja ambacho nimetafakari na kuona ni sawa, kwa sababu moja, kuna binti mmoja na jamaa mmoja wanafanya kazi kwenye Lake Oil. Walikuwa wameshanunua kashamba kao na viwanja wao, wanaanza kujenga. Wale mabinti, wale vijana wanaofanya Lake Oil wanasomesha watoto wao international school. Leo mwezi wa kwanza umefika, karo imefika. Wale watu waliokuwa wameajiriwa zaidi ya 700 na kitu walioajiriwa Lake hawatalipia watoto wao karo. Manake wale watu hawawezi tena kula vile, hawawezi kuishi kwenye nyumba ambazo walikuwa wamepanga nyumba nzuri. Kwa hiyo leo maisha haya wa Tanzania lazima watafakari. Hawa watu wanaenda kuchoma Lake Oil kwa ajili ya kusababisha Watanzania zaidi ya 700 na kitu wakae nje, na hao wenyewe walikuwa wanawasifia hao wakina tunataka tukinukishe. Hao vijana waliokuwa wanafanya wengine mameneja, kuna mmoja alikuwa ananifuata comment. Sasa na yeye amekaa nje ya benchi. Alikuwa anasikia jamaa anasema tunataka tukinukishe, anacheka. Sasa amekaa nje ya benchi. Lazima tutafakari. Leo unachoma mabasi ya Esther unasingizia Mwigulu. Mabasi ya Esther ni ya Joseph. Yanajulikana na kila mtu. Ni mabasi ya Joseph. Leo unachoma mabasi ya Shabibu ambaye anajulikana kila siku. Ni kwa sababu gani? Haiwezekani. Lazima Tanzania tutafakari na tuone namna gani hawa watu wameharibu nchi yetu. Lakini kwa nini wanaharibu nchi yetu kwenye mikataba mikubwa na maendeleo makubwa ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya? Na ndio maana siku moja niliwaambia kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Joseph Steven hapa, aliyekuwa waziri mkuu wa Canada, ambaye amehudumu kuanzia mwaka 2005 mpaka 2010 na kitu. Joseph Steven hapa ndiye amemchukua Lema akampa familia yake Canada pale, amempa nyumba pale. Joseph Steven hapa ndio mwenyekiti wa IDU, International Democratic Union. Joseph Steven hapa ndiye rafiki yake mkubwa ni Tundu Lissu aliyoko gerezani. Sasa aliyekuwa makamu wake ndio mwenyekiti wa bunge la Ulaya, David McAllister. Yule David McAllister mnayemuona yule ni best friend wa jamaa. Yule David McAllister ameanza muda mrefu sana kuitafuta Tanzania. Bunge la Ulaya, na ninyi waandishi muelewe, muwe mnawaambia Watanzania kwamba bunge la Ulaya sio Ulaya nzima. Bunge la Ulaya lina wanachama 27 kati ya Ulaya nzima 44. Hata Uingereza haiko bunge la Ulaya. Bunge la Ulaya, wale bunge la Ulaya wana kitu chao kinaitwa IDU, International Democratic Union. Hii International Democratic Union, kama kuna waandishi wazee watajua hapa, vile ni watu ambao wana muunganiko wa vyama vya mlengo wa kati kulia, ambavyo hivi vyama vyote wengi wanavijua, achana na wakatikati wa rebeleli, hawa wa mwendo wa kati kulia ni sawasawa na nikisema hili mtanielewa, Wakristo. Na ndio maana yule David McAllister ni mwanachama wa Christian Democratic Union ya Ujerumani, ilikuwa ya Angela Merkel. Sasa hivi amepata ushindi mdogo sana pale, amekuwa ni popular chancellor. Na wale wenzetu wanaochagua kura ni 500 tu, hawachagui nchi nzima. Kwa hiyo yule David McAllister, yule rafiki ya muhaini yule ambaye amewekwa gerezani yule, ameanza kuitafuta muda mrefu Tanzania, sasa ameipata. Lakini naomba niwaambie wa Tanzania, bajeti ya Tanzania ni trilioni 56. Bajeti wanaotoa bunge la Ulaya kwa ajili ya kusaidia mambo yetu ni bilioni 400. Maana yake ni asilimia 0.7. Maana yake kwenye bajeti yetu haiwezi kutuathiri, kwa sababu sisi tuna uwezo wa kukusanya zaidi ya trilioni 1.8 bandarini hapa. Lakini linaloenda kuathiri ni nini sasa, ambacho sasa ndio serikali inazungumza nao? Wanaenda kuathirika watu wa kawaida, development partner, sawa, wadau wa maendeleo huku chini, ambazo wengi mnaita NGOs, wale ndio wanaenda kutikiswa, tuseme ukweli, development partner. Na ndio maana natamani sana waziri wetu wa mambo ya nje aendelee kupambana nao. Hizi bilioni 400 haina shida kwetu kwenye bajeti, haitaathiri. Lakini development partner ni watu wa kawaida huku wanajenga nyumba zao, wanaishi maisha yao kwa sababu ya hivi hela, kwa sababu ya kuendesha NGOs. Ukienda ukanda ule wa pwani, kwetu huku pwani, wanatoa mizinga ya nyuki, wanatoa vinani vya kuoka mikate. Maana yake hao ni development partners, wanasaidia NGOs na vikundi vya watu wetu wa kawaida ambao hawajasoma. Kwa hiyo ndio maana nashukuru waziri wetu anapoendelea kupambana nao ili kuhakikisha sasa tunawarudisha ili waendelee kufanya kazi. Lakini na wenyewe wametoa hoja, lakini sio hoja ya kuifungia. Sasa wao jamaa zetu Ukienda kuna vijana wadogo sana ambao mimi nawajua, nyie mnawajua. Yaani mtoto mdogo ambaye tunajua ametoka familia yatima, tunamjua maisha yake, alikuwa na maisha magumu. Leo akina Hilda Newton, maskini wa Mungu, leo akina Twaha Mwaipaya wamefungiwa 5 stars hotel Nairobi kwa ajili ya kuichafua Tanzania.
Na South Africa.
Ambaye amekimbia South Africa ni kwa mume wake huyu Hilda Newton, lakini Twaha Mwaipaya bado yuko Pambalu, yuko pale Nairobi. Wamewekwa kwenye hoteli za kifahari. Kwa nini? Alafu tunajiuliza kwa nini kila kitu Rais wa Kenya William Ruto alilaumu Ford Foundation, lakini tunajiuliza kwa nini kila kitu kinatokea. Larry Madowo wa CNN anatudanganya kuna halaiki za maiti. Sasa mimi nilimuuliza siku moja, sasa hiyo satellite ilikuwa inatembea afu ikakata? Maana satellite ya CNN imechukiwa matukio yote ambayo yuko kwa Mange Kimambi na Twaha Mwaipaya, lakini haijatuonyesha hiyo halaiki, wametuonyesha tu yani kamshare tu pale. Lakini wote wa Tanzania mnajua kama ingekuwepo halaiki, manake askari wangekuwa wanachukua maiti wanaweka kwenye lori, wanachukua maiti wanaweka kwenye lori. Satellite ingetuonyesha. Wangetoka hapo kwa sababu ya ukubwa wa watu, si halaiki, wangechimba kaburi na skaveta. Manake satellite ingetuonyesha skaveta inachimba kaburi. Hatukatai kwamba katika adha hiyo ya kukataza maandamano, watu mmeandamana, mnachoma miundombinu wakati polisi wanasimamia uchaguzi, mpaka kuja wakati ninyi mnachukua mawe kuwarushia, halafu wanakuta mmechoma vituo vya polisi kuiba silaha. Lazima wachukue maamuzi magumu. Kwa hiyo tunaamini vifo vipo, lakini ukweli ni kwamba sio kiasi hicho wanachotudanganya. Kwa hiyo Watanzania lazima tuamke. Lakini mwisho, haiwezekani leo rais huyu mpendwa amekuja na vitu vya msingi pamoja na miundombinu na kusaini mkataba ya uranium, lakini wale wa Simanjiro huko Arusha wanajua kwamba kuna uranium imegundulika, tunahitaji kusaini mikataba mikubwa ya kusaidia taifa letu. Leo tunahitaji kujenga treni za spidi za hapa mjini ambazo mikataba inasainiwa sasa hivi. Leo Dr. Samia amekuja na matibabu bure. Yaani ametafakari, ameona kuna watu wanaumwa kansa, kuna watu wana maumivu mahospitalini, watu wanaumwa magonjwa ya ajabu ajabu, watu wanatibiwa kwa gharama kubwa zaidi ya 300,000 kwa siku. Akasema ninakuja na mfumo wa kuhakikisha hawa wanaoumwa magonjwa haya watibiwe bure. Sasa hawa jamaa wanaona huko nje huko kuna madawa yanakuja hapa kutibu kansa, wanaleta mionzi, mtu anataka kutibu bure. Maana yake nini? Hawa wateja wao waliokuwa wanaenda huko nje kutibiwa haya makansa hawatakuwepo tena, na ndio maana bado wanamshinikiza Mange Kimambi. Lakini amesema kuanzia hata jana waziri nimemwona amezungumza, maiti sasa hivi toa mambo ya kumchajisha mtu marufuku. Manake tunampata rais kama huyu na anawaza namna gani, kwa sababu bajeti ikikubali ndio inakubali. Hatuwezi kutibu tu bure bila bajeti. Bajeti imekubali, amesaini mikataba ya DP World, sasa tuna hela nyingi zinaingia. Tunahitaji kuhakikisha Watanzania maskini wanatibiwa bure. Kwa hiyo lazima Watanzania tutafakari haya yote yanayotokea, na sasa wanazungumza tarehe 9 Disemba wanaenda kuandamana. Mimi naomba niseme
Waziri.
kwamba waziri wetu wa mambo ya ndani Simbachawene jana nimemuona kwenye nyama choma amezungumza kwamba maandamano hayatakuwepo na watahakikisha hakutakuwepo. Kwanza hizo sio maandamano, hiyo ni vurugu. Lakini mimi namuomba waziri aendelee kupambana na hawa watu vijana waliochukuliwa nchi za nje, na aendelea kutoa kodi, wakiwazuia haya watu wanaotoka nje ya nchi kuja kuhakikisha wanawafidi wa Tanzania uongo, kutuvuruga. Wakiwamaliza hawa, naamini nchi yetu itaendelea kuwa ya amani na utulivu, na wataendelea kumlinda rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini mwisho mumfikishieni mufti mkuu kwamba anaendelea kumpa maua yake kwa sababu anatamani amani, amani, amani ya Watanzania. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ili hapa nizungumze tu jambo moja ya kwamba kwanza ni ialati serikali la kwanza. Hawa watu wanaojiita Ford Foundation ni watu ambao wanatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kuweza kulichafua taifa. Na Tanzania sio kama hatuna vijana wazalendo, ili natuma kwa serikali. Sio kama hatuna vijana wazalendo. Nalizungumzia tena. Sio kama hatuna vijana wazalendo. Vijana wazalendo tunao, ila baadhi ya viongozi wetu wa kiserikali wanashindwa kuwatumia, wawatumie. Tupo vijana wazalendo, wapo vijana wazalendo, watumiwe. Hiyo kwa ni ujumbe mdogo tukupitia hapo, lakini kwa ufupi tu niwaambieni chanzo cha Mange kwa ufupi tu, dakika 5 tu.
Kulikimbia taifa. Mange alikuwa ni muuzaji wa madawa kulevya. Mimi mwezi mmoja uliopita kabla ya vurugu hizi nilipata vyanzo vyote na picha alizopigwa, na mmoja kati ya mwandishi aliyepiga hizo picha yupo hapa hapa kipindi Mange amekamatwa Tanzania, lakini sitamtaja jina kumuhifadhi, ila watu wa mamlaka wakihitaji kupata taarifa za Mange, yupo mtu tuko naye hapa hapa atatusaidia hizo taarifa. Kwa chanzo cha Mange kukimbia taifa, aliitwa, alikuja huku, alikuja kugombea Kinondoni, ilikuwa ni mwaka 2015. Alikuja kugombea nafasi ya ubunge. Kumbe waliomuita ni watu ambao walikuwa wanafanya nao mission. Wale watu hawakujionyesha kama wao wamemuita. Wale watu walijivisha mavazi ya Chama cha Mapinduzi. Wakamshawishi, akaja akachukua fomu, kuchukua fomu wale jamaa wakamkamata. Wao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, bali walivaa kofia ya Chama cha Mapinduzi. Wakamweka kwenye target Mange Kimambi. Kwa ijapokuwa walitumika watu ambao sio wauza madawa, ila ni wenzao wauza madawa. Hizi taarifa nimezipata wapi? Haziwahusu. Wenye mamlaka wakizitaka waje. Na ushahidi wa Mange Kimambi anakamatwa upo. Kwa hiyo Mange leo hii anakichukia Chama cha Mapinduzi, anaichukia serikali kwa sababu gani? Ya misheni yake ilifeli ya uuzaji wa madawa kulevya, kwa sababu aliwadhulumu watu. Ushahidi ninao wa picha, na mpiga picha mmoja wapo alikuwepo siku hapa, tunaye. Mamlaka inifate, nitawasaidia kuwapa taarifa. Mimi ya kwangu alikuwa ni hayo, sina ya ziada.